Kuwashukuru tena Wazanzibari wote kwa kushirikiana na serikali yao kwa kujitahidi kiasi fulani kufuata maagizo ya serikali. Kwanza kwa kufunga zile taasisi ambazo tumesema zifungwe, zimefungwa. Ombi letu la pili ni kwamba kufunga shule ni jambo moja, kutekeleza masharti ya kwa nini tumefunga shule ni jambo la pili. Jambo la pili ni kuhakikisha mkusanyiko wa watu sio mkubwa. Shule tumefunga, lakini watoto wanacheza, wanafanya shughuli zao kana kwamba wako kwenye sherehe ya likizo. Serikali haikupenda kuchukua hatua hizo, lakini tulilazimika kufanya hivyo kwa sababu mkusanyiko ni njia moja ya kuambukizwa virusi hivi vya korona. Pili, tumewaomba wananchi wajitahidi sana kupunguza shughuli za kutembea. Kubaki nyumbani ndio silaha kubwa ya maradhi haya. Na kwa taarifa ya leo asubuhi ya WHO ambayo inasema kirusi hichi kinaishi saa 8 kwenye air, ni dhahiri tunahitaji kuwa ndani zaidi, kutulia zaidi, kuwa wachache zaidi katika maeneo yetu yote. Nchi za wenzetu wamepiga marufuku kabisa watu kutoka na kutembea. Sisi hatujafika huko. Sijui kama ni kweli, juzi nimeona rais wa Urusi alitoa simba 500 kutembea barabarani ili kuwazuia Warusi wasitembee. Maana wenzetu kidogo wakaidi. Italy limetoka jeshi barabarani kuzuia watu wasitembee, na anayetembea anachukuliwa kama ameua mtu, kwa hiyo anahukumiwa kesi ya mauaji. Kwa hiyo jambo lenyewe sio jambo la kawaida, lakini serikali yetu imeangalia mazingira yetu, hali ya maisha ya watu wetu, ndio ikasema angalau basi wenyewe tuchukue tahadhari. Kwa hiyo la tatu kwa wananchi, naomba tuchukue tahadhari za kinga tunazozitoa. Ya kwanza, kuhakikisha kabisa ikiwezekana kila dakika 20 kuosha mikono. Haiwezekani angalau nusu saa uoshe mikono. Haiwezekani kabisa angalau kila saa moja ukoshe mikono. Hakikisha kabisa hujigusi usoni, kwenye pua, kwenye macho na kadhalika. Hakikisha kabisa uko mita 1 au zaidi ya mtu unayezungumza naye, hata mamechanja nyumbani, hata watoto nyumbani. Tuhakikishe kabisa tunajitahidi kunywa maji yenye uvuguvugu kwa wingi zaidi. Njia za kujikinga za kukosha mikono, na ukikosha mikono ukosha vizuri, Yaani unataka upakachue kabisa, uhakikishe umenawa vizuri, angalau sekunde 30 kunawa kwako, sio chachacha unaondoka. Unawe hasa, uhakikishe kama umenawa vizuri ili kujikinga na virusi hivi. Pamoja na hayo, Zanzibar bado tunaye mgonjwa wetu yule yule mmoja. Tunaomba tumshukuru Mwenyezi Mungu, hatujapata Mzanzibari yoyote ambaye ana ugonjwa wowote. Mpaka taarifa yetu ambayo sasa hivi tulikuwa tunaitoa kila saa 5 kila siku kama hivi ninavyosema, tulipata watu 28 kuwachunguza. Katika 28 tulichunguza hapa, 6 ndio tukapeleka bara kupata matokeo. Bahati nzuri wote 6 walikuja ni negative, hawana virusi vya corona. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa hatuna mtu ndani na kwa kuwa wagonjwa wetu wote tuliowapata au tunawadhania kupata wengi wao ni kutoka nje ya nchi, serikali imechukua hatua ya kusema kwamba na kuziandikia airline zote, mgeni yote wanayemleta Zanzibar tutampokea sisi Wizara ya Afya, tutamweka kwenye karantini kwa muda wa siku 14, Akijilipia mwenyewe gharama za hoteli tutakaomweka, ambayo tayari tumeshazichagua mbili. Atajilipia gharama ya hoteli, ya chakula chake, lakini hata watu tutakaompelekea kuwahudumia. Ajue kabisa anakuja kubeba nini? Mzigo. Haitoibebesha serikali hii mzigo na Wazanzibari mzigo wote. Kwa bahati nzuri tumeona mashirika mengi ya ndege ikiwemo Emirates jana wamefuta safari zote duniani. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba hatutaki kwa kweli wageni kuja. Technically ni dhahiri kwamba hatutaki wageni kuja, lakini inawezekana kuna dharura. Labda nikupeni mfano. Ndugu zetu wa China wametuofa wataalam kuja kutusaidia. Tumeambiwa watakuja wataalam, tutawachunguza, watakaa karantini siku ngapi? 14. Baada ya hapo ndio watakuja kutusaidia kutupa taaluma. Tumeelewana? Maana msije mkaona tena mbona hao wamekuja, maana wapiga kelele. Kuna wengine wana shughuli rasmi za kiserikali, lakini taratibu za kukaa kambini kwa siku 14 kila mmoja zitamhusu. Hilo tuelewane mapema. Msije mkasema tumeona huko kweli. Tunaweka gari maalum, tunawachukua, tunawapeleka. Kwa nini gari maalum? Gari maalum kwa sababu ikigundulikana katika wale tu waliokuja mmoja ni mgonjwa, ile gari waliopanda ni yenyewe vile vile inatakiwa iwe sarifiwe, ionekane kwamba gari hii haijapanda mtu mwingine ikapata tatizo ambalo hatutegemei kulipata. Kwa hiyo tahadhari ya hali ya juu kabisa tutakuwa tumechukua kama serikali. Nafikiri tumeelewana hapa. Kwa ndugu zetu walioko nje ya Zanzibar, tungewaomba sana kabisa wabaki waliko, kwa sababu sasa hivi zaidi ya nchi za Afrika peke yake 47, kwa ulimwenguni si chini ya nchi 187 tayari zimeathirika. Kwa hiyo mtu yote anayetoka katika nchi iliyoathirika, na hata kama ni Mzanzibari ni Mtanzania, tungekuomba ubaki huko kwa kwanza, kwa sababu ukija hapa masharti ya kukuweka karantini ni yale yale. Hata ndugu zetu wamekwenda safari, wamerudi kikazi kabisa kiserikali, tumewahifadhi kwanza, waambie kaeni siku 14. Wakubwa kabisa katika nchi hii. Hakuna muhali katika hili. Wala usije ukampigia simu waziri ukasema na ndugu yangu atoka hospitali, akitoka hospitali tunampeleka hospitali nyingine ya karantini. Tuelewane kabisa. Tunamweka pale. Mmoja amenipigia simu, lakini ndugu yangu anarudi kwenye matibabu, nikamwambia mwache aje, kashatibiwa, akifika hapa anakwenda karantini, na ujitayarishe kumsaidia kumlisha hapo atakapokuwepo. Tumeelewana jamaa? Tunachofanya haya, tunachukua juhudi kila namna, kwa sababu tumegundua mpaka sasa hivi ugonjwa huu kwa Zanzibar ni imported, ni ule kutoka nje, hauko ndani ya nchi. Ndio maana tunasisitiza sana wananchi wachukue tahadhari kadiri ya uwezekano. Kwa sababu gani? Ikitokea ndani ya nchi, ndani ya nyumba imetokea, maanake nyumba yako yote hiyo ulionayo tayari na yenyewe itakuwa kwenye karantini. Na watu wote uliokutana nao, kama ulikutana na Karimu huko njiani mkazungumza na Karimu, tutamtafuta. Na Karimu kwa sababu kaenda nyumbani kwake, na nyumbani kwake nao tutawatafuta. Na huyo ndugu yake nyumbani kwa Karimu kaenda kwenye wengine, tutamtafuta. Kwa hiyo unaweza kuona cheni ya watu 100 wote tunaweka kwenye karantini mpaka tuhakikishe usalama wa nchi. Ndio tatizo la kuwa mgonjwa wa ndani. Ukiona Italy wamepata tatizo kwa sababu watu wao wametoka ndani. Kwa anakwenda kwenye famili hii, anakwenda kwenye famili hii, anakwenda kwenye papu hii, wanalewa, wanamaliza, shughuli inakuwa kubwa. Vifo vinavyotokea leo nafikiri washaanza kufika 4,000. Ni serious. Kwa hiyo nataka wananchi waelewe ukubwa wa hili tatizo. Sio dogo, tunacheka, tunatembea, lakini likisha kukuta tu ndani ya nyumba, maana yake ni msururu mrefu, ni chain kubwa kweli kweli. Wewe unakutana na nani, wewe na nani, wewe na nani, wewe na nani, wewe na nani, mpaka ni hadithi ndefu. Wengine juzi niliwatolea hadithi ya mtoto wangu mimi mwenyewe. Walisuspect, wakamchukua karantini. Aliulizwa umekutana na nani na nani? Tukahesabu siku ile tayari watu 50 amekutana nao. Hao watu 50 je, wamekutana na nani na nani? Lucky enough he was negative. Alhamdulillah rabbil alamin. Yangu mimi mwenyewe. Na mimi na leo mngesikia waziri wa afya wa Zanzibar naye yuko kwenye nini? Karantini.
Maana mtoto wangu nilikwenda kumwatendi kabisa kabisa. Na kuelezeni taathira yenyewe. Sitishi, naeleza hali halisi kwamba sisi tukipata hiyo taarifa lazima tuwachunguze watu wote. Yule mgonjwa mmoja tulimpata, tulipita watu 28 kuwachunguza. Hatukukaa tu hivi. Kwa hiyo nasema tuko salama, tutaendelea kuwapa taarifa kila siku. Watu tuliwapeleka kuwachunguza wangapi, wangapi tumegundua kesi zao, wangapi tumegundua hawana lolote, na hatua nyingine tunazochukua. Kwa hiyo wale waliokuwa na wasiwasi kwamba serikali inaficha, hakuna. Jengine, tunayo kamati yetu inaongozwa na mkurugenzi mkuu wa afya Dr. Jamala. Kamati hiyo inakaa pamoja na wataalamu wa WHO, UNICEF na wengineo. Kwa hiyo hakuna siri serikalini. Maana watu wanatoa habari potofu huko. Zanzibar mnaficha, mna wagonjwa hawa na hawa na hawa. Sio kweli. Kamati hii ya kitaifa inayozungumzia kitaalam matatizo haya sio siri. Hii taarifa inayoisema hapa imetoka kwao, inatoka kila siku asubuhi wananiletea, ndio maana nina uwezo wa kwenda kusema. Tuko transparent. Hivi jama, ukificha maradhi yanasemaje Waswahili? Yanakumbua. Tena maradhi yenyewe ya corona. Unaweza kuficha mambo mengine huko, lakini ya corona bwana hayafichiki. Kaa utamezea we, lakini jipu litakuja juu tu. Kwa sababu ile cheni ya watu unaowapitia ni kubwa, mpaka kuthibitika kwamba yule alipata kamwambukiza nani, nani hakuambukizwa. Kwa hiyo sio kweli kwamba serikali inaficha taarifa, na hakuna nia kabisa ya serikali kuficha taarifa. Jengine ambalo nitaka liseme katika briefing hii ni uwepo wa chakula, kwa sababu watu wote wanakwenda kuvamia vyakula. Ukienda kwenye supermarket za wenzetu Ulaya, watu wanapigana kwa tishu, ile tissue paper ile. Nimeshuhudia kabisa Uingereza watu wanapigana kwa tissue paper, ngumi tena kweli kweli, kwamba leo karatasi imekuwa thamani kuliko tajiri yote. Sisi alhamdulillah hatujafika huko, ila tunaomba wananchi wende wakanunue bidhaa zao warudi nyumbani. Na katika nyumba kama kuna watu watatu walikuwa wanaenda sokoni, aende mmoja, ili tupunguze msongamano pale sokoni. Hili naliomba sana. Tatu, hakuna haja ya kuweka vyakula vingi ndani. After all sisi hatuna uwezo huo, kwa sababu serikali ina chakula kisichopungua cha miezi 6 kuhakikisha wananchi wetu wanapata chakula cha kutosha. Na zaidi tutaendelea kuagizia chakula kiweze kufika zaidi, mbali na kile tunachozalisha ndani ya nchi sisi wenyewe. Hii ni extra, ni ziada, ili tuhakikishe na chakula chetu kikubwa nini? Mtee, au sio? Upo mtee, upo mtee, upo wa Mbeya, uko wa Zanzibar kidogo, na mapembe mlioyazoea yapo. Kwa hiyo chakula kipo. La mwisho, mmepita asubuhi mmekuta msongamano mkubwa sana Mnazi Mmoja. Bahati nzuri mkuu wa mkoa akaenda pale, mkurugenzi alikuweko pale wa hospitali. Kuna matatizo mawili makubwa. Tulipotoa tangazo juzi tulisema kila mgonjwa ataonwa na watu wawili kwa siku. Bado utamaduni wa watu wetu kwenda watu wanne watano kumuona mgonjwa haujabadilika. Ndio maana geti ilikuwa gumu sana kuingia pale leo. Lakini kwa mchanganyiko wa pili, wanaokuja kuangalia wagonjwa na wakuja kutafuta tiba hospitali. Wale walinzi pale wanakuwa wanakujua tu unakuja hospitali, subiri, subiri. Kwa hiyo msongamano ukawa nini? Mkubwa. Kwa hiyo maelekezo yetu ni haya yafuatayo. Kwanza, wanaokuja kuangalia wagonjwa wasizidi watu wawili kwa siku. Pili, wafuate muda wa kuangalia wagonjwa. Watu walizoea kuja kuangalia wagonjwa hata wakati wa kawaida tu, wanapenya penya humo wanakwenda kuangalia wagonjwa. Waangalie muda wa kuangalia wagonjwa na wasije zaidi ya watu wawili kuangalia wagonjwa kwa muda uliopangwa. Hilo la kwanza. La pili, wale ambao wana maradhi ambayo yanaweza kutibika katika vituo vyetu vya afya, au hospitali zetu za wilaya, tunawaomba wasije Mnazi Mmoja. Mnazi Mmoja ni hospitali ya rifaa. Kuna watu wanaugua homa kidogo tu anakuja Mnazi Mmoja, kipele kidogo tu Mnazi Mmoja. Ukienda kuwachukua pale ukaangalia maradhi yao yote yanaweza ama kutibiwa Kivunge, Makunduchi na hospitali nyingine zilizoko ambazo ziko 50 zenye uwezo wa kuweza kutibu watu. Tunawaomba vile vile waandishi wa habari mtusaidie wapungue, waje wale ambao wanahitaji kutibiwa na madaktari wetu pale Mnazi Mmoja. Kwa utaratibu wetu mpaka awe referred kwamba huko sisi tumeshindwa, tunaomba huyo tumtibu na atakuwa na tayari na cheti chake kinaeleza hivyo. Tunataka kuiona Mnazi Mmoja kweli ni referral hospital. Nilikuwa nabishana na madaktari pale, wagonjwa wanakuwa wengi wanalalamika, akasema ndio mimi natakiwa kwa siku nione wagonjwa wa 20, naona wagonjwa wa 100, nitawezaje kuwaona? Hata hiyo akili inafanya kazi kweli tena? Haiwezekani. Huyu hapa daktari, kipimo cha daktari kuona wagonjwa ni 20 kwa siku, au sio? Huyu anaona 60. Hiyo akili ya binadamu sio ya kawaida. Na kama unataka ushahidi, angalieni kwenye YouTube habari ya Iran na madaktari. Wamefika pahala madaktari wameshindwa kazi kabisa, wamekufa wengi, nurses mpaka wameshindwa, wanatumia maplastiki kuweza kujikinga. Muone kwamba watu wanapovamiwa, madaktari wanapovamiwa na kazi na wanataka kuonesha utu wao kufanya kazi, wanashindwa, wanakufa. Matokeo yake unakosa hata mtu kuhudumia. Italy wamekwenda madaktari kutoka China 600 kuwasaidia. Hizo ni nchi ambazo zimepiga hatua kubwa sana, wamefikia hapo. Kama kilemba kimeroa, mkuti utakuwaje?